Kwa spidi waliokuwa nayo klabu ya soka ya Yanga kidogo wameshindwa ama wameachwa na mmoja ya mchezaji waliyekuwa wamemweka kwenye rada baada ya mchezaji huyo kuweza kutia saini ama kuweza kusaini mkataba mrefu wa kuweza kuitumikia klabu nyingine, na hivyo Yanga sasa watalazimika kuweza kuangalia chaguo lingine ama kuweza kutafuta mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi yake ama kwa ajili ya kuweza kuireplace hiyo nafasi, ambaye alikuwa ni mshambuliaji aliyekuwa akitajwa kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Yanga ambayo mambo yao yako vizuri kwa hivi sasa, ama mambo ni moto, vijana wa mjini wanasema hivyo. Sasa nitakufahamisha hapa imekuwaje mshambuliaji huyo ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili na timu nyingine na dau nono ambalo limetajwa ama ametajwa kwamba amepewa ofa nzuri ambayo imemfanya yeye kuweza kusaini mkataba na club hiyo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kama bado hujafanya hivyo, big up sana kwa kila mmoja ambaye anaifuatilia Voice Kitaa TV. Unaweza kutufollow pia kwenye Twitter na Instagram, Voice Kitaa TV, ama hiyo ni ngumu basi naruhusiwa pia kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pia pamoja na Twitter. Natumia mimi jina moja tu la Realboy Eva, yani andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima, na kazi yangu ni moja ama jukumu langu ni kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote hazikupiti kuhusiana na swala zima la usajili ambalo kwa hivi sasa ndilo ambalo linaendelea ama ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Pongezi na hongera kwa klabu ya soka ya Yanga ambayo imeendelea kuweza kufanya kweli na kila ambacho walikisema kwamba mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga wahakikishe kwamba hawakosi bando. Nafikiri ndicho ambacho wanakifanya, lakini pia wanaendana na ile kauli ya vitendo dhidi ya maneno kwa kuendelea kuweza kushusha vifaa vipya ama wachezaji wapya kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo. Klabu ya Yanga inaelezwa imemkosa mshambuliaji ambaye walikuwa wakimuinda ama alikuwa anatajwa kwamba yuko mbioni na ilikuwa wakati wowote alikuwa aweze kutua hapa jijini Dar es Salaam kutokea mkoani kwa ajili ya kuweza kusaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu ya Yanga. Mshambuliaji huyo kutokea katika klabu ya Kagera Sugar, Yusufu Mhilu, ambaye anaelezwa kuwa baada ya yeye kuwahi kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Jangwani kwa wakati wa nyuma, na siku za hivi karibuni mabosi wake wa zamani walikuwa wakimpigia hesabu za kuweza kumrejesha kikosini, lakini hafla jamaa amebadilisha gia hewani na kusaini mkataba wa miaka miwili na kuweza kuanika sababu ambazo zimemzuia yeye asiweze kurejea katika kikosi hicho cha Yanga. Mhilu pamoja na beki David Luhende na kocha wao Mecky Maxime ambao walikuwa wakihusishwa na mipango ya kuweza kutua Jangwani, rasmi sasa taa zimezimwa na walikuwa kwenye rada hizo za kuweza kuungana na mchezaji ambaye alikuwa wa Kagera Sugar, amzungumzia Zawadi Mauya aliyetangulia mapema, lakini wote kila mmoja amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu hiyo na kuendelea kusalia mjini Bukoba, ikiwa ni pamoja na striker Yusufu Mhilu aliyekuwa akiwindwa sana na mabosi wa Jangwani. Kwa hiyo taa imezimwa, ile taa nyekundu ama ambayo kama ni taa kijani ilikuwa imewaka basi imeshakwisha kuzima baada ya Yusufu Mhilu kuweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuweza kuitumikia Kagera Sugar ama kuendelea kuweza kuitumikia Kagera Sugar, lakini pia Mecky Maxime ambaye anatajwa pia na yeye ameongeza kandarasi, maanake ni kwamba uwezekano mkubwa dau walilopewa ndilo ambalo limewafanya wao kuweza kuchukua maamuzi hayo. Mhilu ambaye amemaliza ligi akiwa na ubora wa hali ya juu, lakini pia alimaliza ligi msimu ambao umemalizika akiwa na mabao 13. Anasema kilichomfanya aipotezee ofa ya Yanga ni mustakabali wa mdogo wake Dickson Mhilu ambaye alihakikishiwa na mabosi wake kama atasaini mkataba mpya watamchukua ili naye acheze Kagera Sugar. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni barter trade, yani goods for goods. Kwa hiyo Mhilu amelazimika kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Kagera Sugar. Anasema ama msemo wa damu nzito kuliko maji ama undugu kufaana ndio ambao Mhilu ameweza kuweza kutumia aliyekuwa aondoke Kagera Sugar, lakini pia mdogo wake amesajiliwa sasa, manake ni kwamba na Kagera Sugar. Kwa hiyo wote watakuwa Kagera Sugar, na mdogo wake ametokea katika kikosi cha Ndanda aliyokuwa akichezea kwa mkopo baada ya Yanga kumwachia msimu uliopita, na mwenyewe anasema kwamba ameamua kubaki Kagera Sugar kwa sababu ya mdogo wake, hakuna kingine. Na Mhilu mdogo alikuwa anaichezea Simba under 20 katika ushambuliaji, na Kagera ilipotaka kumwongezea mkataba alitoa sharti kuwa lazima mdogo wake asajiliwe Kagera Sugar ili asalie, la sivyo angeondoka zake. Hivyo mabosi wa Kagera walisikiliza masharti ambayo aliyatoa Yusufu Mhilu, na inaelezwa kwamba sharti hilo halikuwa tatizo kwa mabosi wa klabu hiyo na kuamua kumpa fasta mkataba wa miaka miwili na kumtekelezea jambo lake ili mradi tu asiwakimbie na kwenda Yanga. Lakini wakati bado wanahitaji huduma yake, maanake ni kwamba Kagera bado walikuwa wakimhitaji zaidi Yusufu Mhilu. Baada ya Mhilu kutafutwa ili kuweza kutoa ufafanuzi juu ya taarifa hizo za kutoa sharti la kuweza kusajiliwa kwa mdogo wake, amekiri kwamba ni kweli amesaini miaka miwili Kagera Sugar sambamba na mdogo wake, na kudokeza kwamba kuna kipengele cha kumruhusu kuondoka muda wowote akipata timu nje ya nchi. Kwa hiyo ni ndoto sasa za kwenda kucheza nje na si tena ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Anasema hivi, ndiyo namnukuu, nimesha saini, nimeona bora nibaki hapa hapa kwa sababu ya mdogo wangu ambaye wamemsajili. Nimesaini miaka miwili, ila uzuri mkataba hautanibana kama nikipata timu ya nje. Kwa hapa ndani haitakuwa rahisi kuondoka, na kama watanitaka ni lazima waonane na mabosi wangu wa Kagera. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Yusufu Mhilu, na mimi naishia kuweza kumnukuu hapo na kudokeza kuwa isingekuwa yeye rahisi kwake kuweza kutimkia Yanga kwa ofa aliyokuwa amewekewa mezani, na uongozi wa klabu yake ulionyesha nia ya dhati ya kuweza kumbakisha, na yeye alikuwa ameipa kipaumbele kwanza Kagera, lakini pia kadhalika kuweza kusajiliwa kwa mdogo wake na kumpa mshahara mzuri. Hakuona sababu ya kuondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo hizo ndizo sababu za Yusufu Mhilu kuweza kuikacha Yanga ama kuweza kuikataa Yanga na kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Kagera Sugar kwa masharti ama kile ambacho yeye alikuwa akikitaka, kwamba alikuwa anahitaji mdogo wake aweze kuweza kusajiliwa na klabu hiyo ili yeye aweze kusaini mkataba mpya. Yani ndio kilikuwa kigezo cha Yusufu Mhilu kuweza kusalia ndani ya Kagera Sugar. Kwa hiyo mabosi wa Kagera wanatajwa kwamba wametekeleza hilo na mdogo wake Yusufu amesajiliwa na Kagera na yeye ataendelea kuweza kubaki Kagera, vinginevyo mkataba wake unamruhusu kwenda kucheza nje kama kuna timu itajitokeza, lakini kwa timu za ndani kidogo itakuwa ni kipengele ama kutakuwa na ugumu zaidi wa kuweza tena kumtoa katika kikosi hicho. Kwa hiyo rasmi amezima ndoto za wanajangwani ama ndoto za yeye kuweza kurejea tena pale Jangwani. Na Yusufu Mhilu alikuwa na msimu mzuri sana, amepachika mabao 13, ndiye top scorer aliyemaliza kwa upande wa Kagera Sugar, yani ndiye mfungaji ambaye alikuwa na mabao mengi sana kwa upande wa wachezaji wa Kagera Sugar, na alikuwa akitajwa ama alikuwa akizungumziwa kwamba wakati wowote alikuwa atue mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo, lakini kumbe Kulikuwa na masharti ambayo pia yeye alikuwa ameyaweka kule Kagera, na Kagera wametekeleza, wakaona sio kesi. Kwa hiyo amebaki, tunaendelea kuweza kumuona kwa miaka miwili mingine akitumikia Kagera Sugar, na kama timu nyingine ya nje itajitokeza kuweza kumuhitaji, basi atakuwa yupo tayari kuweza kuondoka ndani ya Kagera Sugar. Big up sana kwa Shukrani Mwakatumbula anasema kwamba saizi tutakuwa hatu haya sawa. Lakini pia big up sana kwa Andrew Enombo anasema kwamba fanya mambo tupate raha, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Omari Haj, lakini pia big up sana kwa Sabinasi Mbunda, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba anasema hivi nyie Yanga mnakuwa mawapi jamani, mbona hivyo? Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Odudo Alex ameandika, anasema kwamba Molinga kwenu hujaua. Big up sana kwa kila mmoja ambaye anaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi pia kuweza kuiandika maoni yako na mimi nitakuwa nikitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini hakikisha kwamba una bando ama huondoki mtandaoni, kwa sababu wakati wowote chuma kinaweza kutua.
Wape salamu.